Pekee ambacho Mungu ameficha ni kesho ya mtu. Haujui kesho nitakuwa nani. Nikuombe tu niheshimu. Mwambie jirani yako niheshimu. Naweza kuwa bosi wako kesho. Naweza kuwa mheshimiwa mbunge wako kesho. Naweza kuwa waziri wako kesho. Naweza kuwa rais wako kesho. Kwa sababu Mungu amenitenga na kusudi lake lazima litatimia. Si kama unanielewa. Wengi wenu mnavunjwa moyo na mazingira mnaokutana nayo. Wengi wenu mnavunjwa moyo na kiwango cha pesa mlicho. Listen to me. Kusudi la Mungu litimie, alihitaji pesa, alihitaji elimu. Wakati wa Mungu ukifika, umefika. Ukisoma Mhubiri 3:11 inasema kila kitu amekifanya kuwa kizuri kwa wakati wake. Kuna wakati Mungu atakuheshimisha, hata wakatae, waloge wasiloge, utaheshimiwa. Wakukatae wasikukatae, utaheshimiwa. Wakupiga vikumbu wakuwekee kauzibe, utaheshimiwa. Si kama unanielewa. Usijidharau. Wengi wenu mnajidharau. Wakati malaika anashuka anamfuata Bikira Mariamu, anamwambia umebarikiwa kuliko wanawake wote. Nina uhakika Mariamu alikuwa aishi Masaki. Nina uhakika Mariamu alikuwa aishi Oysterbay. Yawezekana Mariamu alikuwa anaishi Chanika ndani ndani. Lakini Mungu akamwambia umebarikiwa kuliko wanawake wote. Kwa unaweza ukawa unaishi kwenye nyumba ya kupanga chumba kimoja, lakini umebarikiwa. Unaweza ukawa unatembea kwa miguu, lakini umebarikiwa. Unaweza ukawa hauna kazi leo, madeni yamekuzingira, lakini umebarikiwa. Kwa sababu Mungu haangalii kama wanadamu wanavyoangalia. Haleluya. Haleluya. Mungu akikuchagua anakustahilisha.